Yangu na rafiki yangu, asante tena kwa zawadi ya siku ya leo. Asante tena kwa muda ambao Mungu ametupatia kuendelea kukaa pamoja miguuni kama watoto wa Mungu, tuweze kushirikishana matakatifu ya Mungu, tuweze kushirikishana matukufu ya Mungu. Na katika somo lililopita nilitoka kuzungumza kuhusu maziwa na asali, na nilijikita katika maziwa. Nikaeleza faida za maziwa na hasara za kukosa maziwa. Na kwa kweli mama zetu wakielezwa na kuandaliwa vizuri namna ya kumnyonyesha mtoto na hata namna ya kula vizuri ili watoto waweze kupata maziwa bora, tungeweza kutengeneza kizazi chenye akili, kizazi chenye IQ, tukapunguza uzezeta, tukasaidia afya za akili kwa watu wengi. Na kama nilivyosisitiza sana, kukosa maziwa kiroho kunasababisha watu wengi wanaishi kanisani kwa mazoea. Kwenye ile hati ya mtaguso ya Kiswahili namba 322 mpaka 324 anazungumza madhara ya kukaa kanisani kwa mazoea, ikiwa hatuitikii wazo hilo kwa neema, kwa wazo, kwa neno na kwa tendo. Sio tu kwamba hatuokoki, bali maaskofu wanasema tutaadhibiwa kwa ukali. Lakini pia anasema wale ambao wamekaa kanisani kwa moyo, kwa mwili wala si kwa moyo, japokuwa wameingizwa katika kanisa kwa ubatizo, hawataokoka, hawaendi mbinguni. Kukosa maziwa usije ukachukua ni kitu rahisi. Unaweza ukajikuta unaikosa mbingu, na unaweza ukajikuta unaishi kanisani mahali ambako palitapaswa kuwa faraja na alama ya matumaini, kwako pakawa mzigo. Leo kuna watu wengi wanaona kutoa michango ya kanisa ni mzigo. Kuna watu wameacha kusali, wanalalamika michango imezidi. Nataka nikuhakikishie ni uzezeta, kwa kuwa kama kuna Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Wewe hujatumia nguvu zako zote, umetoa kidogo tu na unalalamika. Mbona huko duniani unachangia mambo mengi na pesa nyingi sana wala ulalamiki? Kwa nini? Ni uzezeta wa kukosa maziwa. Kwa hiyo naomba uone kwa kukosa maziwa, kukosa hizi semina za chakula, na nina mpango katika baadhi ya masomo tutakayotoa hapa, tutafundisha haya masomo ya maziwa. Nimekupa utangulizi tu, kuna vitu vingi vizuri kuhusu masomo ya maziwa, kuhusu katekesi. Unahitaji kujua vitu vingi sana, na usipovijua hivyo hauko salama, familia yako haiko salama, watoto hawako salama, ndoa haiko salama. Na nataka nikuhakikishie utaoa na kuolewa na hao hao. Na hao hao watoto uliowalea ambao wamekosa maziwa ndio watakao kwenda kuwa kesho kutwa mawaziri wa bunge. Watafanya vitu vya aibu sana. Nini? Hawana maziwa, hawakupata maziwa ya kutosha. Unafikiri mafisadi wametoka wapi? Unafikiri hawakupita kwenye mafundisho ya dini? Unafikiri hawakusoma seminari? Mbona ni mafisadi wakubwa? Nini? Maziwa. Walikosa maziwa, walikosa maziwa. Tunatamani kuandaa taifa la watu wazalendo. Katika semina tutakazofanya kwa vijana na watoto, tunatamani tupate vijana na watoto wazalendo wa taifa hili, wa kanisa, wazalendo wenye hofu ya Mungu. Tofauti na hivyo, mazezeta wataendesha bunge, mazezeta wataendesha baraza la mawaziri. Hawatakuwa na hofu ya Mungu, watafanya mambo ya hofu, alafu mtawashangaa na mtawalaumu. Kwa sheria zenu mtawakamata, mtawafunga. Haitakuwa umepunguza, kwani tangu mmeanza kufunga watu mbona rushwa haiishi? Mmefukuza watu kazi, mbona rushwa haiishi? Kwa sababu mazezeta bado wapo. Nipatie nchi miaka mitatu tu nikuonyeshe. Nikabidhi nchi miaka mitatu tu nikuonyeshe. Sitakubali kuendesha nchi kizezeta. Sitakubali kuwa na baraza la mazezeta. Nitawapiga semina wote.
Wasimame kwenye nafasi, waziri asimame kwenye nafasi, mbunge asimame kwenye nafasi. Hizo semina elekezi nitazitumia effectively kabisa kabisa, nakwambia. Mbona kuna watu wako huko ni maprofesa, ni madaktari, hawajafanya kitu. Mpe hata darasa la 7 tu, lakini mwenye hofu ya Mungu na ambaye akili yake imeponywa, ufahamu wake umeponywa. Wapeni watu na digrii zao, kama ni mazezeta ni mazezeta tu. Hiyo elimu itatusaidia, lakini haitaleta solution, haitaleta ufumbuzi. Okay, leo nataka kuja kugusa kidogo kuhusu asali. Tuanze tena pamoja, rafiki yangu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, asante. Asante kwa kila anayetufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa masomo haya. Na kushukuru na mimi Mungu kunipa nafasi ya kuwashirikisha wenzangu haya, sio kwa sababu mimi ni mwema, sio kwa sababu mimi ninafaa. Imekupendeza Mungu nifanye hivi kwa ajili ya ufalme wako. Ninakupa sifa na utukufu. Najinyenyekeza kwenye kiti chako cha enzi cha rehema, nikikuomba sana e Mungu, kwa moyo wa unyenyekevu, Roho wako mwema, Roho Mtakatifu anifundishe na kunikumbusha yote unayotamani nilishirikishe taifa lako na watu wako. Naomba uwafungulie ndugu zangu macho na masikio ya ndani, liruhusu neno lako liwaponye na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao. Naomba ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Naomba ukajitwalie utukufu katikati ya mafundisho haya ninayoshirikisha kwa watu wako. Ninaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Rafiki yangu, baada ya maziwa basi twende kwenye asali. Mpaka muda huo wa kipindi cha Mose, walau sina takwimu ya hichi ninachokueleza, nina takwimu mpaka muda huo, sina takwimu za baadaye kwamba hospitali zilianza lini, lakini mpaka muda huo matabibu walikuwepo, hospitali hazikuwa. Hatukuwa na hospitali, tulikuwa na matabibu. Na mpaka muda huo wa Mose, asali ilikuwa ndiyo dawa. Asali mbichi, asali mbichi, anasema nchi miminikayo maziwa na asali, nchi inayomiminika asali, asali mbichi ilitumika kwa ajili ya kuponya magonjwa yote mabaya. Daktari alipanga tu namna utakavyokula, au matabibu walikuandaa tu namna utakavyokula au utakavyojipaka hata kwenye ngozi yako. Na mimi naomba nikwambie, mpaka sasa hivi ninavyoongea, ukikuta madaktari walio specialize kwenye vidonda, kwenye kutibu vidonda, watakueleza kutumia asali mbichi. Hata operation iliyokusumbua, tumia asali mbichi. Lakini sio hizi asali mnanunua hapo barabarani hapo, zimewekwa kwenye machupa, zimekaa huko, zimechanganywa na mavitu ya ajabu ajabu, zimewekwa madawa sijui zisifanyaje na nini. Wacha hiyo. Mimi naongelea asali fresh mbichi. Tumia hiyo asali, kula mara kwa mara, uko salama sana. Itakusaidia kurudisha ulinzi mwingi sana kwenye mwili wako, itasaidia kuponya mwili wako. Kwenye somo la ndoa ninafundisha namna ya kutumia asali mbichi, karanga, maji safi, hata kurudisha nguvu kwa mwanaume aliyepoteza nguvu za kiume. Asali bado ni tiba kubwa sana. Asali mbichi bado ni tiba kubwa sana. Kwa hiyo nakushauri. Lakini basi mpaka muda wa Mose, magonjwa yaliyoshindikana yalitibiwa kwa asali. Kama nilivyokueleza, Misri inawakilisha magonjwa. Kwa hivi wana wa Israeli walipoambiwa wanapelekwa katika nchi ya babu zao, nchi ya ahadi, Nchi ijayo maziwa na asali, kwa kuwa waliishi kwenye nchi ya magonjwa kama tulivyoona kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya 60. Viko vitabu vingi na sura na aya nyingi zinazoonyesha hayo. Hiyo ya 60 tu kama sehemu ya kukufanya unielewe, anaposema nitakupiga kwa magonjwa ya Misri, kwa kuwashwa na kifua kikuu na koga. Haya yalikuwa ni magonjwa ya Misri. Wana wa Israeli wanapoambiwa na wapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali, ijayo maziwa na asali, wanaelewa vizuri kwamba wanaenda kwenye nchi ya kumjua Mungu wapate kumwabudu, wanaenda kwenye nchi ya uponyaji, watoke kwenye magonjwa ambayo kwao ilikuwa kama sehemu ya laana. Magonjwa ni laana. Naomba nikuhakikishie, aina ya semina hizi kuna masomo mengine yanaweza kufundishwa na magonjwa yakapona, sio kwa sababu umeombewa, bali kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani ya roho yako, kuna baadhi ya vitu vilivyoingia bila utaratibu haviwezi kuvumilia tena, lazima vitoke. Ni neno la Mungu. Mimi nimewahi kushuhudia kwenye aina ya semina ninazofanya, hata kabla ya maombi, unafundisha neno la Mungu, mtu ndani anajisikia furaha, anajisikia amani. Alikuja pale amejikunja kunja, anaamka anafikiri kwamba nimeenda kwenye maombi nikaombewa. Hapana, neno la Mungu linapofundishwa, neno la Mungu ni uzima, ni roho tena ni uzima. Biblia inasema neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo hiyo lililo uzima, na kwa kuwa yeye amelipokea kwa imani, hili neno linaweza kufanyika uponyaji wa nafsi yake, wa roho yake, wa mwili wake. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 61. Angalia Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 na 19. Yesu anasema nini? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma kuwafungua waliofungwa. Amenituma kuwaweka huru waliosetwa. Kuna baadhi ya mambo katika maisha yetu hapa duniani, adui amekuseta, umefungwa, unateseka. Ukipata mahali ukalisikiliza neno la Mungu vizuri, utajikuta ala, kumbe ni hivi. Unaanza kuamka, unakimbia kwenye chumba cha maungamo kwenda kufanya toba na maungamo, kwenda kutubu. Tayari hatua ya uponyaji imeanza, na hakuna uponyaji mkubwa kama toba. Toba ni uponyaji mkubwa. Sakramenti ya kitubio ni mlango wa uponyaji, na ndo maana Zaburi ya 103 aya ya 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Baada ya toba na maungamo ndipo hata uponyaji wa mwili unaweza kuja. Ndiyo maana wakati mapadri wanaenda kuwapaka watu mafuta, kuna wengine wakishapakwa yale mafuta, baada ya kuungama na ondoleo la dhambi, huwa wanaamka, wanapona. Kwa nini? Roho yake imepokea uzima. Huwezi kukataa kwamba hakuna uponyaji. Utakuwa na matatizo yako binafsi, utakuwa na matatizo yako binafsi tu. Asali imesimamia healing, uponyaji, lakini pia asali imesimamia kuondoa maumivu. Ukila kitu kichungu. Mimi nikiwa mtoto mdogo zamani, enzi zetu, kulikuwa na dawa chungu za malaria zilikuwa zinaitwa chloroquine. Hizo mimi nilikuwa nachukia mambo mawili. Ya kwanza ilikuwa ukinywa hiyo dawa ni chungu chungu, utakunja uso. Mama alikuwa anatupatia hiyo dawa, ukimeza anachukua asali, unachukua asali unalamba, uchungu ule iende, unaongeza asali, unasikia sawa. Maisha ya Misri yalikuwa ni maisha machungu, ndio maana alisema nimeshuka ili niwaponye na maumivu yao. Kwa hiyo asali ilikuwa kwenda kupewa utamu, kuwaponya na maisha machungu waliopitia. Mahali neno la Mungu linafundishwa kwa usahihi vizuri na mtu mwenye imani ya kile anachokifundisha kwa uhakika, anajua anachosema na watu wanapokea. Lazima ndani ya roho ya mtu kuna furaha ambayo haiwezi kuelezeka. Kuna uponyaji unaofanyika ndani. Huyu mtu ana maumivu ya mambo mengi. Magonjwa si mwili tu, tunaumwa nafsi, Ndio maana kuna masomo ya uponyaji wa maumivu ya maisha ambayo ni sehemu ya maziwa na asali. Na katika vipindi hivi tutatoa hayo masomo ya uponyaji wa maumivu ya nafsi au maumivu ya maisha. Ni sehemu ya maziwa na asali. Watu wakikosa asali wataitafuta. Kama wewe katika sehemu yako ya mafundisho unayofundisha au mahali pako uliposimama unawapa watu maziwa, uwapi asali, wataitafuta, kwa kuwa wamekula vitu vichungu kwenye maisha yao, wamepitia maisha machungu, wanahitaji asali. Yesu Ijumaa Kuu ameenda msalabani. Kanisa Katoliki linaheshimu jambo hilo. Hatutakufundisha Injili bila kukwambia kupita kwenye mateso ni kanuni ya imani, lazima upite. Lakini usisahau pia kuna Pasaka. Yesu alifufuka, hakubaki msalabani. Ukiwapa watu Injili ya Ijumaa Kuu bila kufikia Pasaka, watatoroka. Wewe huwapi asali. Huwezi kuambia mateso ya Yesu tu bila ufufuko, ambalo ndilo tumaini la wote. Rafiki yangu unayefuatilia haya masomo, asali imesimamia kuponywa machungu, machungu unayopitia kwenye familia, malezi ya watoto, uchumi. Wengine mmeisoma kwa tabu, hapo ulipofika kuna safari umepita, ulihitaji asali. Hiyo kazi inaweza kuwa asali, lakini usipowekwa vizuri, unaweza ukaitumia hiyo kazi kunyanyapaa watu. Unaweza ukatumia hiyo ofisi kunyanyapaa watu, kwa kuwa wewe mwenyewe umesoma kwa tabu, umepita maisha ya tabu. Sasa hata walio chini yako wanateswa kwa sababu ya mambo uliyopitia. Umekosa asali. Kuna watu wananyanyasa wafanyakazi maofisini, wanawanyanyasa. Kuna watu hawawapi haki wafanyakazi wao walio chini yao. Unakuta kuna malupulupu wanaostahili kulipwa ya haki kabisa. Bosi hayapitishi hizo barua, anajifanya haoni na anamtaka huyu mtu afanye kazi kama mbwa. Nini? Amekosa maziwa na asali. Hakupata semina za kumsaidia kujali utu wa mwenzake kwenye hiyo ofisi. Hajui kwamba kufanikiwa kwake kunatokana na hawa walioko chini, ndio wanaopiga mzigo, yeye anaonekana huku juu anafanya kazi vizuri. Kuna watu wanaoumia hapa, kuna wanaodeki, kuna walinzi wameenda safari za kikazi, mbona huwalipi haki yao? Umekosa maziwa na asali, uzezeta. Umekosa asali ya kuponya maisha uliyopitia ambayo yamekufanya mpaka una kisasi. Pengine ndoa yako imekutesa na unashindwa kuishi na watu vizuri hapa kwa sababu ya maumivu ulionayo kule nyumbani. Unahitaji semina za maziwa na asali ili uweze kukaa vizuri kwenye ofisi na wenzako. Sasa kama kuna mapungufu kwenye walimu wanaofundisha maziwa na asali, sio kwamba semina hizo hazihitajiki, lakini kutokuweka hizo semina kutafanya hao watu wakatafute mahali pengine. Zinahitajika. Wataruka geti, wataruka ukuta kwenda kutafuta. Usiishie kuwalaumu tu watu wanaotangatanga, umewapa wanachokihitaji. Na wewe unayetangatanga, usifikiri kutangatanga kwako ni msaada, ni sehemu ya laana kibiblia. Kaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mungu anamwambia nini Kaini? Kwa jambo hili ulilofanya, kwa ajili ya damu ya ndugu yako inayonilia kutoka katika ardhi, wewe utakuwa mtu usiye na kikao hapa duniani, utakuwa mtu wa kutangatanga. Kutangatanga ni sehemu ya laana, kwa sio kitu ambacho unaweza ukakifurahia. Kwa mtu mwenye akili timamu na uelewa, huwezi kukimbilia hayo mambo. Hiyo ni roho, huo ni utumwa. Mimi nimesimama katikati, nina tabu na wewe unayetangatanga, nina tabu na mahali ambako watu wamekaa hawapewi maziwa na asali. Vyote lazima tuviseme. Mwenye masikio na asikie.
Tuko hapa Dodoma, tukusaidie upate maziwa na asali. Tuko kwenye mitandao ya kijamii, tukusaidie upate maziwa na asali. Mafundisho haya yapo kwa usahihi sana ndani ya kanisa. Ni bahati mbaya tu kama hukuyapata. Yapo kwa usahihi na kuna walimu wengi wengi wataalamu wa mafundisho ya maziwa na asali, wabobevu. Lakini kama neno la Mungu linavyosema, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo tumeamua kutumia mitandao ya kijamii tukufikie. Lakini pia maaskofu wameturuhusu hapa Dodoma tuanzishe hizo center tukufikie, upate chakula sahihi, usimame kwenye jumuiya yako, usimame kwenye chama cha kitume, usimame kwenye parokia yako, uwe mfano wa kuigwa. Mimi na wewe tuna hiyo nafasi. Kila mbatizwa, tumebatizwa na kutumwa tuitangaze Injili. Hichi ninachofanya hata wewe ulipaswa kufanya. Kama mimi nafanya mahali ambako wewe ulipaswa kufanya. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa kusaidiana. Unapotusapoti kwa ajili ya kuleta vyombo mbalimbali kwa utume huu, unafanya kazi yako kabisa, wala sio jambo ambalo mimi napaswa nikuombe sana utafikiri natafuta kazi. Hapana. Wala usije ukafikiri umetoa msaada, umetimiza wajibu wako. Kama maziwa na asali vimekaa vizuri. Lakini kama maziwa na asali havijakaa vizuri, nini nimewasaidia wale makatekista? Haujatusaidia sisi, wewe ni mbatizwa, umetimiza wajibu wako ambao ulipaswa kuufanya, unaufanya pamoja nasi. Wewe huji kufundisha, lakini umetuwezesha tuwe na facilities za kuwafikia watu. Hicho tu ndio umefanya. Ila kwa sababu maziwa na asali na uzezeta huko hapa, utasema umetusaidia sisi. Sawa. Kama unanisaidia mimi, unamaanisha unaisaidia familia yangu kwa mimi kuacha mambo ambayo nilipaswa kufanya kwa ajili ya kufanya hiki. Hicho ni kitu kingine, hicho utakuwa umenisaidia. Hicho utakuwa umenisaidia. Lakini kama ni kwa kusaidia utume huu, hiyo umetimiza wajibu wako wa msingi kabisa wa kibiblia. Ni neno la Mungu, ni fundisho la kanisa. Na usipofanya ni kwa hasara yako. Maziwa na asali. Tuongee kwenye level za utu uzima. Unapotoa fungu la 10, sio umelisaidia kanisa. Bahati mbaya tu lugha iliyotumika pale, saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Hiyo ni umetimiza wajibu wako wa ubatizo, huo sio msaada. Kama umetoa michango ya ziada ni msaada. Lakini kutoa zaka na sadaka, huo sio msaada. Tena Biblia inasema toa kama moyo wako unavyokupa kupenda. Angalia kitabu cha Kutoka sura 25. Mtanitolea kwake sadaka yangu ambayo moyo wake umempa kupenda. Angalia waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 6 mpaka ya 9. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atoe sawasawa na moyo wake unavyompa kupenda, kama alivyokusudia moyoni mwake. Umetimiza wajibu wako. Na usipofanya hivyo, shida iko hapa, uzezeta tu unakutesa. Rafiki yangu na ndugu yangu, asali imesimamia faraja baada ya maumivu, baada ya uchungu, faraja. Ndoa yako inahitaji faraja. Changamoto unazopitia unahitaji faraja. Magonjwa ulionayo unahitaji faraja. Kwa hiyo wakati mwingine sala na maombi yanayofanywa kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali ni sawa kabisa. Hawa watu wanahitaji faraja. Ndio maana kuna matendo ya huruma. Asali. Bado kama utafuatilia vizuri maandiko matakatifu, katika baraka kuu 7 ambazo Mungu alimtamkia Abrahamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya 2 mpaka ya 3, moja inasema katika hizo 7, moja inasema nawe uwe baraka. Yani Abrahamu anabarikiwa na Mungu na yeye awe baraka. Tutafundisha hilo somo hapa siku moja katika hizo baraka kuu 7. Nawe uwe baraka. Maana yake kuna baadhi ya watu watamuona Mungu kupitia Abrahamu kuwasaidia, awe baraka kwa watu, awe baraka kwa wengine. Asali Wewe mwenyewe pia unapaswa kuwa faraja kwa watu wengine, uwe faraja kwa kanisa, uwe faraja kwa utume, uwe faraja kwa jumuiya, uwe faraja kwa vyama vya kitume, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya uwezo wako, uwe wa kiakili, uwe wa kifedha, uwe wa kiafya, uwe faraja. Asali, uwe asali pia. Na wewe unapaswa kuwa asali, watu wakule, wakulambe, watu wafurahie kuwa na wewe, kukukuta wewe, kukutana na wewe, watu wafurahie. Asali imesimama mahali pa wewe kutimiza wajibu wako pia, kuwa faraja, kuwa baraka kwa wengine. Asali imesimamia Mungu kukufariji unapopita katika changamoto, Mungu kuona mateso yako, Mungu kuona maumivu yako, Mungu kuona utumwa wako, Mungu kusikia kilio chako. Anakuletea asali kukurudishia faraja, kukurudishia tumaini. Lakini pia yale magonjwa uliyoyala ndani ya asali kuna ulinzi mwingine na aina ya vyakula, vitu unavyovila vinakusaidia kurudisha ulinzi uliopoteza, nguvu uliyopoteza, upate tena afya na uzima mpya. Magonjwa sio ya mwili tu, ndoa zinaumwa, malezi na maadili ya watoto yanaumwa, yanahitaji asali, yanahitaji mafundisho yatakayoponya watoto, yatakayoponya vijana, yatakayoponya familia, yatakayoponya ndoa. Kama hamna asali, ndoa zinavunjika. Hamna semina za asali, hamna. Unawafundisha watu tu kwamba ndoa haivunjiki. Hiyo ni amri, hiyo sio fundisho, hayo ni makatazo. Watu wanataka mafundisho, wanataka asali, wakaishije, wanakosea wapi, wafanye nini, wanataka kutiwa moyo. Asali. Tumeandaa semina za wanandoa za asali, makatekista wa misionari, ndoa yako iwe na furaha. Sehemu ya hiyo mafundisho tutayaweka hapa. Kabla hatujaendelea na masomo ya wababa na wamama, nitakuja kwenye semina ya ndoa hapa hapa uone asali ilivyo. Rafiki yangu na ndugu yangu, asali sio kwa ajili ya magonjwa ya mwili tu. Bahati mbaya watu wanapoona makongamano, mihadhara inayofanywa wanasema, siku hizi mmeanza, mmefanya, mme. Hebu nenda kaangalie kama kuna mapungufu, sikatai, lakini kuna mapungufu tu, hakuna mazuri. Mbona usemi kuhusu mazuri? Hayo mapungufu tufanye nini? Tufikie kwenye ukamilifu, badala ya kukataza tupate solution, tupate ufumbuzi. Kwa kuwa mafundisho ya kanisa yanataka hiyo mihadhara iwepo, Biblia inataka hiyo mihadhara iwepo. Sasa kama kuna watu wanakosea namna ya kufanya hiyo mihadhara, basi leta walio sahihi sasa wafanye hiyo iliyo sahihi. Mimi pamoja na timu yetu ya makatekista wa misionari tunasikia furaha kubwa kuchangia karama na vipaji vyetu kwa ajili ya aina ya mafundisho hayo. Pia tukialikwa kwenye semina hizo tutafanya, sio kipaumbele, kwa kuwa kipaumbele chetu ni madarasa. Kipaumbele chetu ni madarasa, lakini tukialikwa kwenye mihadhara tukawa na muda tutafanya. Maziwa na asali tutatoa ili watu wapate tumaini, wapate afya na uzima mpya, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Mungu apewe utukufu na sisi tutakatifuzwe, ili watu warudie masakramenti, ili watu wafunge ndoa, ili watu wapokee Ekaristi, ili watu wampende Yesu, ili watu wafanye mabadiliko katika maisha yao.
Hiyo ni furaha yetu. Ili watu waingie kwenye vyama vya kitume, hiyo ni furaha yetu. Ili watu wafanye waingie kwenye jumuiya ndogo ndogo kwa ari mpya, nguvu mpya kabisa, hiyo ni furaha yetu. Asali imesimamia uponyaji, imesimamia faraja, matumaini, kuondoa uchungu wa Misri. Kila mtu ana Misri yake. Kama wewe huna Misri, kuna watu wana Misri yao na wanahitaji maziwa na asali yatakayowaponya na maumivu ya Misri. Baba na Mungu, sante tena kuniendelea kunipatia nafasi ya kushirikisha neno lako kwa watoto wako. Sante Mungu kwa wema wako na uaminifu wako. Sante Mungu kwa upendeleo wako kwa maisha yetu. Nawaweka ndugu zangu mikononi mwako. Naweka familia, vijana na watoto mikononi mwako, hasa waliokosa maziwa na asali, wanaotangatanga, wanaohangaika. Mungu, naomba uwasaidie. Masomo haya yawe uponyaji wa roho, nafsi na mwili. Kama waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 23 inavyosema, mpenzi, naomba uwe na afya njema ya roho, nafsi na mwili, muwe hata kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ajalie uponyaji wa roho, nafsi na mwili kila wanaofuatilia, kila wanaokutafuta uso wako. Naomba ujidhihirishe, naomba uwarejeshe furaha katika vilindi vya mioyo yao. Na sisi watumwa wako wenye dhambi tusiostahili, ambao umependa kututumia katika utume huu, tunaomba kila neema na hekima tunayohitaji kwa ajili ya watoto wako na kanisa lako. Tunajiweka mikononi mwako kwa moyo wa shukurani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana. Asanteni wote ambao mmeanza kutu support kwa viti, kwa vyombo vya usikivu au ardhi tunayonunua. Tunawashukuru. Bado tunahitaji support kwa sababu fedha ni nyingi sana zinazohitajika ili angalau tuanze utume. Hatutahitaji chini ya milioni 150 mpaka 200 kwa sababu ardhi hapa mjini ni gharama, kupata hizo facilities ni gharama. Lakini hata baadhi ya makatekista wenzangu kutoka majimbo mengine ambao wanapaswa kuja hapa kuungana nami ni gharama. Kwa hiyo tunakushukuru kwa mwanzo wenu mkubwa mzuri. Kuna familia wametuletea monstrance na tabernakulo nzuri sana. Baba Askofu amefurahi, amebariki. Tumefurahi kuona hiyo familia iliyojitolea gharama kubwa kabisa, mamilioni kwa mamilioni ya fedha. Asanteni sana. Lakini basi bado tunahitaji viti na kadhalika ili tuweze kuanza pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kusubscribe unapopitia katika masomo yetu ukiyapenda. Asante sana.